Kuna watu wanatuambia tuachane na kusupport vikundi vya kina mama na wazee, tuachane kusupport na vikundi vya vijana. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hii program? Tuendelee na hii program? Wangapi wanasema hii program iendelee? Wacha nione kwa mkono. Bas, na kwa sababu tumefika hapa siku ya leo, hata kama shughuli imetuleta hapa ni hiyo ambayo nimesema, wacha niwaelezee kwa ufupi mahali sisi kama serikali tumefikisha uchumi wetu, kwa sababu mahali tulikuta uchumi mwaka wa 2022 sio mahali uchumi uko saa hii, umesonga mbele kidogo. Hata kama haujafika mahali tungetaka ifike, kuna ile hatua ambayo tumefanya, tumepiga hatua fulani, tumepata mafanikio fulani, na mimi kama naibu wa rais ni jukumu yangu nikimsaidia rais niwaeleze mahali tumefikisha maneno ya uchumi. Kwanza kabisa, unajua ya kwamba siku ile Rais Ruto anachaguliwa, uchumi ulikuwa umezoroteka zaidi, kwa sababu uchumi ulikuwa umeharibiwa na ugonjwa wa corona, ile ugonjwa mbaya ya corona COVID-19. Mwaka wa 2020 na 2021 uchumi wa Kenya na dunia ulifungwa kwa sababu ya corona. Watu hawakuwa wanaenda kazini, watu hawakuwa wanafanya biashara, masoko yakafungwa, mahoteli yakafungwa, vinyozi vikafungwa, saluni zikafungwa, matatu zikasimamishwa, mambo yote yakasimamishwa, tukaambiwa tukae nyumbani na madaktari kwa sababu ya ule ugonjwa. Zile athari za ule ugonjwa ndio zilileta yale mambo ambayo Rais Ruto alikumbana nayo safari ile anaingia ofisi August, September 2022. Bei ya unga ya ugali ilikuwa imefika shilingi 250 kilo mbili ya unga ya ugali. Gharama ikapanda kabisa. Petroli ikafika shilingi 217 lita moja. Sukari kilo mbili ilikuwa 520. Na ukaona yale maandamano uliona Kenya mzima, wananchi wakiandamana wakisema gharama ya maisha iko juu, shukisha gharama ya maisha, jaribu kushukisha bei ya unga, bei ya petroli, bei ya sukari. Nyinyi mliona hiyo maandamano ile ya unga na kuvaa sufuria kwa kichwa? Sasa kwa miaka miwili na nusu ambayo imepita, serikali ya William Ruto imekuwa iking'ang'ana na kujaribu kupunguzia wananchi mzigo wa gharama ya maisha, na kuna mahali tumefikisha hiyo safari. Bado hatujafika mahali tungetaka uchumi ufike, lakini tumepata manufaa ama tumepiga hatua kidogo. Mahali tulikuta bei za bidhaa muhimu sio mahali ziko siku ya leo, kwa sababu ile unga ambayo ilikuwa 250 sasa ni 165 hapo 160, na bado hatujatosheka. Tunataka hiyo bei iteremke zaidi ifike 120 ama shilingi 100 kwa kilo mbili. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Ile mafuta ya petroli ilikuwa 217 lita moja. Kila mwezi mmesikia serikali inatangaza petroli imeshuka kwa shilingi 5, shilingi 3, shilingi 1, shilingi 7 kila mwezi. Imetoka 217 shilingi 217, sasa imefika 174. Lakini bado tunakazana hiyo bei ya mafuta iendelee kuteremuka, ndio mwananchi aendelee kupata nafuu kutokana na makali ya gharama ya maisha. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ile sukari ilikuwa shilingi 300, ilikuwa 520 kilo mbili ya sukari 2022 September, 520 2 kilos kwa supermarket. Imeteremka kidogo, imefika 340 sasa, lakini bado tunataka hiyo 2 kilos ikuje kama kitu below 300 na kilo moja ikuwe kama shilingi 100, 120 hapo kwa kilo, ili mwananchi aweze kumudu gharama ya maisha. Tuendelee na hiyo kazi ya kushukisha bei ya sukari, bei ya petroli, bei ya unga. Tuendelee tusiendelee? Jameni, watu ya Mwala, wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Jambo la pili ambalo tulikuwa tumeahidi wananchi wa Kenya wote ni kwamba tutashughulikia maneno ya kilimo. Kulikuwa na ukosefu wa mahindi ya kutosha, na hiyo ndio ilikuwa sababu moja ya bei ya unga kupanda. Serikali imefanya nini miaka miwili ambayo imepita? Serikali imepunguza bei ya mbolea ili wananchi wapate mbolea ya mimea tofauti kwa bei nafuu. Mfuko mmoja wa kilo 50 ambao ulikuwa unagharimu mwananchi ama mkulima shilingi 7,000, tukaweka pesa ya serikali kila mwaka for the last 2 years ili hiyo bei ipungue, ikatoka 7,000 ikafika 2,500. Hiyo kupunguza bei ya mbolea, mbolea ya mahindi, mbolea ya kahawa, mbolea ya majani chai, mbolea ya sukari na miwa, hiyo kupunguza mbolea ndio imesababisha sasa hivi tuko na mahindi ya kutosha katika taifa letu la Kenya, na ndio imeteremsha bei ya unga kiasi. Kwa hivyo sisi tunaendelea na hiyo safari, hatujafika mahali tungetaka ifike. Tuko na mahindi ya kutosha. Sukari ile ilikuwa tunaagiza kutoka nje, sasa tuko karibu kupata sukari ya kutosha, kwa sababu kule Western mahali kunakuzwa miwa, tumehakikisha kwamba mbolea ya ruzuku inafikia wakulima, kwa sababu sukari, hata kama miwa inakuwa kule Western, sukari inakunywiwa katika kila nyumba katika taifa letu la Kenya. Tuendelee kupunguza bei ya sukari na bei ya ile bidhaa vingine muhimu. Kwa hivyo mambo ya kilimo tunakazana, na tungetaka wale ambao ni wakulima mapato yao yapate bei zaidi. Hapa sehemu zingine za Machakos hapa mnakuuza kahawa. Mnajua kahawa ilikuwa shilingi 50 ama shilingi 60 kilo moja kwa mkulima. Tumeongeza pesa ya Coffee Cherry Advance Fund from 2 billion to 7 billion. Tumetoa cartels ambao walikuwa wanaumiza mkulima. Tumesema sasa kila mtu awe na leseni moja. Kama ni msagaji wa kahawa akuwe na leseni ya usagaji. Kama ni marketer, only marketing. Kama ni broker, only broking. Sio mtu mmoja ako na leseni 4 5. Hiyo macartels ndio ilikuwa inaumiza wananchi. Tumeondoa. Tumeleta fertilizer ya ruzuku kwa kahawa. Ndio umeona sasa ile kahawa ambayo ilikuwa inapatia mkulima shilingi 50, 60, sasa kilo moja ni 130, 140, 150, 160 kuendelea mbele. Na kwa sababu sehemu zingine hapa Machakos mnakuza kahawa, hata hapa Mwala mimi nawasihi mwanze kupanda kahawa. Kahawa imekuwa dhahabu kwa wakulima wengi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tuko na kazi ya kuimarisha bei ya mazao ya kilimo. Maziwa lita moja ilikuwa inanunuliwa na KCC shilingi 33 kwa lita moja. Tumeongeza hiyo bei sasa, the guaranteed minimum return, bei ambayo serikali imesema maziwa lazima ikue shilingi 50 kwa lita moja, na bado tunataka tusongeshe hiyo bei iendelee kuimarika, but at least we made some progress. So hiyo mambo ya kilimo ni mambo wananchi wengi wanategemea kilimo. Kama mtu sio mkulima wa mahindi, ni mkulima wa kahawa. Kama sio mkulima wa kahawa, ni mkulima wa vile mimea ingine, ama ni mfugaji. So we are continuing with the agriculture reform agenda as part of our bottom-up economic transformation agenda for Kenya. Jambo la tatu, tukasema wale watu wengi mashinani, kama sio mkulima ama mfugaji, Ni mwanabiashara, hii biashara ndogo ndogo ya huku vijijini. Mwingine ni mama mboga, mwingine ako na kabiashara hapo ya kioski, mwingine anauza kitu ingine hapo, sana sana agricultural produce. Hiyo biashara wakulima wengi na wananchi wengi wanapata riziki ya kila siku kupitia mauzo ya biashara ndogo ndogo huku mashinani. Ndio tumesema kama serikali kuu, kwa wale wa biashara wadogo wadogo huku mashinani, tutawajengea masoko ya kisasa ili akina mama mboga, wachuuzi na wale wanabiashara wadogo wadogo waache kuuza bidhaa wakipigwa na jua kule na kupigwa na mvua na vumbi. Tuwatafutie masoko ya kisasa ili mama ama mzee ama kijana awe na mahali pazuri pa kufanyia biashara. Hapa katika Kenya tunajenga masoko zaidi ya 400, na kati ya hiyo masoko 400 hapa Machakos tunajenga soko kubwa pale Machakos Town ya shilingi 450 million. Tunajenga soko ingine kubwa kule Yatta, mahali inaitwa Matuu, ya 350 million. Na tunajenga masoko ingine 15 huku Machakos. Moja Syokimau, ingine Kangundo, ingine hapa Mwala, ingine kila mahali, mpaka tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Masaku, kila sehemu ya Ukambani, kila sehemu ya Kenya imepata masoko ya kisasa. Wanabiashara wetu wadogo wadogo wawache kutaabika wakiuzia huko nje na kufukuzwa na kanjo na kuhangaika huko kwa sababu wanapigwa na mvua na jua na vumbi.